Ni wiki ya Azaki Dodoma wahi he, haya uje tu discuss maendeleo ya jamii he, haya tuje tuungane na zaki zetu, haya jukumu kulijenga taifa letu.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya wiki ya Azaki. Wiki hii inaadhimishwa kwa maonyesho na makongamano. Kongamano yanafanyika katika hoteli hii ya Royal Village. Niko na mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla.
Naitwa Jane Chazi.
Karibuni.
Karibuni.
Sasa kwa kuanzia, kwa vile tuko mkoani Dodoma na hapa Dodoma kuna wenyeji wao, wenye mkoa wao, hebu tuwapeleke pale ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Anthony Mtaka, tukapate neno lake kidogo la makaribisho, alafu turudi hapa ndani ndio tuwaingize kule ndani, twende tukaone kuna nini humu ndani kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Kwa kuanzia, naomba kuitambulisha rasmi kampuni yako ya matangazo ya PPR sasa imehamia hapa mjini Dodoma. Yaani na maana Pascal Mayalla na ofisi yake tuko mkoani Dodoma. Na huyu mnaomuona hapa Jane Charles ndio mtangazaji wa PPR hapa Dodoma. Kwa hiyo yale matukio yote ya kila siku ya PPR yatakuwa yanakujia kupitia kutokea hapa hapa Dodoma. Kwa kuanzia, kwa vile tuko Dodoma na Dodoma kuna wenyewe, tumekuja ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka ili tuweze kukaribishwa kwanza kwenye mji wa watu.
Kwanza mimi mwenyewe ni muumini wa asasi zisizo za kiraia, na kwa nyakati zote ambazo nimehudumu kwenye utumishi wangu toka nikiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, asasi zisizo za kiraia nimefanya nazo kazi kwa ukaribu sana, na wamenisaidia mimi na ofisi yangu kwenye maeneo tofauti kufanikisha shughuli nyingi za wananchi, na wamesaidia sana kwenye hata kubadilisha mitazamo na fikra za makundi mengi ambayo nilihitaji waweze kuwa msaada wa karibu. Kwa hiyo kwa Dodoma sasa ambako nahudumu kama mkuu wa mkoa, ninawapa uhakika wa ukaribisho kwamba ukiacha tu nafasi yangu kama kiongozi wa serikali ngazi ya mkoa, lakini mimi mwenyewe ni muumini sana wa asasi zisizo za kiraia. Ninawakaribisha wakati wowote kwenye makao yetu makuu ya nchi, lakini kwenye mkoa wetu na kwenye maeneo yetu, hasa maeneo ya wilaya zetu. Na huko nyuma nilipokuwa nikipata nafasi ya kuonana na asasi hizo za kiraia, nilikuwa nikiwaambia hebu tuondoke kwenye kuwa maeneo ya mijini sana, kwa sababu pia changamoto na mahitaji mengi yako maeneo pia ya pembezoni, ambako wangehitaji elimu hii ambayo wanaitoa, lakini na maarifa mengi ambayo wanashirikisha jamii yaweze kuwafikia. Kwa hiyo kwa Dodoma nawakaribisha, nitatamani kuona maeneo kama ya Mpwapwa, maeneo kama ya Chemba, maeneo kama ya Bahi, maeneo kama ya Kongwa, maeneo kama ya Chamwino. At least elimu ile inaweza kuwafikia watu ambao ni wengi, na kwa sababu mwisho wa siku tunajenga taifa moja, na asasi zimekuwa na mchango mkubwa kwenye jamii za Watanzania katika maeneo mengi tu ya kijamii.
Basi wapenzi watazamaji wetu, baada ya makaribisho hayo mazuri ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, sasa hebu tuwaingize ndani ya ukumbi huu muweze kuona kuna nini hapa ndani. Karibuni sana. Kiingia hapa Royal Village unapokelewa na deski la kwanza la makaribisho au usajili, limeandikwa wiki ya Azaki 2021, Azaki na maendeleo, mchango wa Azaki katika maendeleo ya nchi yetu. Na hapa mbele unaweza ukaona kuna beji, kuna vitambulisho, kuna kusajiliwa na kuna ofisa wa Azaki atanitambulisha jina lake na kutuambia kidogo tukifika hapa mbele kuna nini hasa kinaendelea.
Mimi naitwa Georgina Lund, Foundation for Civil Society. Tuko kwenye desk la registration. Tuna mambo mbalimbali mazuri ambayo tunayafanya hapa. Tunatoa bag kwa ajili ya mkutano, tunatoa ratiba, pia tunatoa na zile badge kwa ajili ya lunch na breakfast. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna mijadala mingi inaendelea ndani ambayo ukiingia kwenye zile ratiba utakuta kuna mijadala mbalimbali inaendelea huko ambayo utajifunza vitu vingi, utasikia vitu mbalimbali, masuala mazima ya sheria, utasikia masuala mazima ya ardhi, utasikia masuala mazima ya watu wenye ulemavu, Utasikia masuala ya vijana. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaendelea ndani. Karibu sana CSO Dodoma.
Asante sana, nashukuru. Basi wapenzi watazamaji, sasa kabla hujaingia hapa ndani kuna hema moja la muhimu mno, alafu tutakuja kuwaingiza ndani. Sasa tunaelewa jamani, taifa letu linakabiliwa na janga la uviko au COVID. Sasa kabla hujaingia hapa ndani, ni vizuri ukapita kwenye banda la chanjo. Hapa ndani ya viwanja hivi vya Royal, chanjo ya COVID inatolewa bure. Hebu tuingie hapo ndani kidogo tuone hao maofisa na kusikia kidogo tu taarifa za chanjo. Kuna kaka hapa mbele yangu atanitambulisha jina.
Kwa jina anaitwa Goodluck Agustino. Mimi ni daktari. Tuko hapa kwenye wiki ya CSO nikiwakilisha shirika la Save the Children, lakini tupo na partner wetu ambao ni Wizara ya Afya kwa ajili ya kufanikisha zoezi la chanjo. Karibuni sana.
Kuna mama hapa. Hii chanjo jamani inatolewa na watu kutoka utaalamu wa sekta ya afya. Kuna nesi hapa atawakaribisha na kuwathibitishia kwamba jamani, ukichanjwa chanjo ya COVID au uviko haina maumivu. Kasindano kwanza kembamba wala akaumizi. Hebu ueleze, watu wengine wanaogopa wakifikiri wataumia kuchanjwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Edina Sabuni, mimi ni muhusika wa kutoa chanjo ya uviko 19. Chanjo hii jamani ni kama chanjo nyingine tu, haina maumivu ya aina yoyote. Yaani ni kama vile mtu unavyoweza kuchomwa na miba ukasikia yale maumivu madogo, na ndivyo unavyosikia unapochomwa hii chanjo. Lakini chanjo yetu ni salama na tunawakaribisha sana watu wote waje wapate chanjo.
Kuhusiana na hii chanjo, hebu msikilizeni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai anasema nini kuhusiana na hii chanjo kwenye wiki hii ya Azaki.
Niwaombe tena wanaazaki wote tuendelee kuihamasisha jamii kuendelea kujikinga na gonjwa la uviko 19 na tuchanje, na tuendelee kuhimiza jambo hilo la kuchanja kwa wote wanaohudhuria maonesho haya. Na niwaombe katika ratiba yenu ya mijadala ya Azaki na maendeleo ya wiki hii, atafutwe mwezeshaji mwenye ajenda ya uviko 19 na yeye atoe mada fulani, hata kama ni kwa kifupi namna gani.
Leo watazamaji, katika hili kongamano ambalo sasa ni mazungumzo serious baada ya yale maonyesho, naye Kiwanga, bosi wa Foundation for Civil Society, tueleze kidogo humu ndani katika hizi siku 4 mtakuwa mnajadili nini haswa, alafu tuangalie kipi ambacho tutaweza kuwaletea kadri muda utakavyoruhusu.
Asante Bwana Pasco. Baada ya kufanya kwa mafanikio makubwa sana maonesho ya kazi za Azaki hapa nchini, tulikuwa kwa siku mbili pale Jakaya Kikwete Convention Center. Tunafurahi, ilikuwa ni fursa ya sisi kama wanaazaki kuongea na kuwaonesha wananchi wa Dodoma nini tunafanya ili waweze kuelewa sekta vizuri zaidi. Sasa baada ya maonesho tumeanza mjadala, makongamano makubwa ya sekta ya Azaki hapa katika hoteli ya Royal Village hapa Dodoma. Leo focus kubwa itakuwa nini mchango wetu katika maendeleo ya taifa. Sisi kama Azaki tunafahamu katika masuala ya maendeleo kuna watendaji wakuu ambao ni public sector, kuna wenzetu wa market au private sector, lakini pia kuna jamii ambao sisi wananchi na asasi za kiraia. Kwa hiyo tunajaribu kutazama sisi mchango wetu na michango yetu kama ulivyoona au utasikia kwenye mada zitakazojitokeza, hasa hasa kutazama nini kama sisi kama Azaki tutatoa mchango katika ustawi wa jamii. Tunafahamu wajibu wa public sector au serikali ni kuleta maendeleo ya wananchi. Lakini sisi kama Azaki pia tuna wajibu huo wa kuchangia pale ambapo serikali haiwezi kufika, sehemu ambapo kuna mapungufu kidogo, lakini kubwa ambalo tumelizungumzia kwa kina zaidi ni ustawi na maendeleo ya watu, ambao ni jambo la msingi zaidi, kwamba hayo yote tunayofanya, maendeleo ya barabara, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya katika sekta ya afya, ni lazima iendane na effort zinazoenda tunazofanya za kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na mindset sahihi, wanakuwa na behavior inayotakiwa Wanakuwa na hamasa inayotakiwa, wanaweza kuwa na hata kujenga matumaini kama taifa. Lazima tujenge taifa ambalo tunasema hivi, tunafanya kazi kuivusha Tanzania kutoka hapa tulipo, kuifanya Tanzania iwe bora zaidi. Sasa hayo hayawezi kufanyika kwa kufanya tu maendeleo hayo yote. Muhimu tufanye hayo maendeleo, lakini pia kutazama hiyo aspect ya kujenga uwezo wa wananchi wetu ili waweze kufaidika, waweze kujivunia kama wananchi. Lakini kubwa kuliko yote, wananchi wanaojiamini ndio wanaweza kutoa mchango wa kweli kwenye taifa lao. Kwa hiyo hayo mawili ni lazima kuyatazama yote kwa upana zaidi.
Asante sana. Nakushukuru sana Francis Kiwanga.
Asante sana.
Na jamani, kwa vile hapa ndani makongamano yanaendelea na yale maonyesho yalikuwa na mabanda mengi mno, basi niwarudishe kidogo kwenye baadhi ya mabanda ambayo hamkuweza kuyaona juzi na jana, alafu kuanzia kesho tutakuwa tukitoa mada zinazotoka humu ndani. Asanteni na tunaendelea. Asante sana mwenzangu Jane Charles. Niko mbele ya banda la Save the Children. Save the Children, unaweza ukaona mambo ya watoto watoto hapa, na hapo kuna mabango mbalimbali, na unaweza ukaona mpaka kuna USAID lishe endelevu na mambo kama haya. Kuna ofisa wa Save the Children atajitambulisha Save the Children ni nini, na hapa shughuli zao ni nini, na hapa wameleta nini.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Oscar Kimaro. Ni meneja utetezi na uchechemuzi wa shirika la maendeleo ya mtoto la Save the Children ambalo limekuwepo hapa nchini Tanzania tangia mwaka 1986, na tumekuwa tukifanya kazi yetu kwa sehemu kubwa sana kwenye masuala mazima yanayohusu haki za mtoto, kumwezesha mtoto kuishi na kutimiza ule umri wa miaka 5 na hatimaye kuwa kijana miaka 18 katika hali ya usalama, lakini hasa kuwezesha pia huyu mtoto aweze kupata elimu kama haki yake ya msingi kuanzia ngazi ya awali kabisa mpaka anapofikia umri wa utu uzima. Lakini eneo la tatu ambalo tumekuwa tukijikita nalo ni kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalindwa, kwa sababu tunafahamu hivi karibuni na hata miaka ya nyuma kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la ukatili dhidi ya mtoto. Kwa Save the Children tumekuwa tukifanya kazi katika hayo maeneo kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania anakuwa na anastawi katika namna ambayo anaweza akafikia maisha. Kwa tunashiriki katika maadhimisho haya katika maeneo hayo makuu matatu kusherekea, kukumbushana, lakini kuona umuhimu zaidi wa kusukuma gurudumu la maendeleo kwa ajili ya mtoto wa Tanzania.
Asante sana. Hawa Save the Children wanafanya kazi nzuri, na kiukweli watoto jamani, sio tu ni taifa la kesho, ndio taifa la leo. Sisi wazee ni taifa la jana, tunasubiri tu ule muda wetu ufike twende kwenye yale mapumziko ya milele. Sasa watoto wengi wa Kiafrika, watoto wengi wa Kitanzania, baadhi ya familia wanawapa adhabu kubwa mno, zinakuwa ni ukatili dhidi ya watoto kwa kuwapiga mno kwa makosa, hata kama ni makosa makubwa. Mpige mtoto huku unampenda, na unaweza kukuta ndio maana hatuvumbui. Yaani tunasoma, tuna vyuo vikuu, hatuvumbui karibu kila kitu tunavumbuliwa na watoto wenzetu wazungu, kwa sababu hawachapi watoto wao kwa ajili ya kuwatesa, unamchapa kwa ajili ya kumrekebisha. Narudisha kwa mwenzangu Jane Charles. Asante sana mwenzangu Jane Charles. Tunaendelea na kutembelea mabanda mbalimbali kwenye maonyesho ya Azaki kwa mwaka huu. Nimeingia kwenye banda lingine. Hili banda mnaoliona wapenzi watazamaji, ndio banda kubwa kuliko hata lile banda la The Foundation for Civil Society, kwa sababu hili banda ukiliangalia lina vyumba vitatu vikubwa, na ndani ya banda hili tangu maonyesho yameanza ndio banda la kwanza nakutana na wajasiriamali. Kuna ofisa hapa atajitambulisha jina, kutueleza hili ni banda la nini, alafu hapa ndani wametuletea nini, tuzungumze nao kidogo.
Asante. Kwa majina anaitwa Susan Sita, ni afisa miradi, nafanya kazi na shirika la Equality for Growth ambao tunajishughulisha na kusaidia wafanyabiashara wanaofanya kazi kwenye masoko na wengine walioko kwenye maeneo mbalimbali kama wanaojulikana kama wachuuzi. Lengo letu hasa kama shirika na nia yetu hasa ni kuweza kuwakomboa wafanyabiashara hususan wanawake ili waweze kujiongezea kipato na kuweza kuongeza zaidi wanavyokuwa wanafanya biashara zao. Tuko hapa na wanawake ambao ni wawakilishi kutoka katika mikoa 6 ya Tanzania ambao tumekuja nao kwa ajili ya kuonyesha kazi zao wanazozifanya.
Kwani tunashughulika na wanawake wanaofanya kazi mbalimbali, kuanzia wafanyabiashara wanaouza nyanya, wako wauza vitunguu, wapo wanaouza nguo kama mnavyowaona katika banda hili walivyoweka bidhaa zao. Kwa hiyo tuko katika kuwasaidia, kuwajengea uwezo, kuwainua kiuchumi. Vile vile kama shirika tunafanya kazi ya kutoa msaada wa kisheria katika kuwasaidia wafanyabiashara hao. Asante.
Sasa wapenzi watazamaji, kwa vile hawa sasa ni wafanyabiashara, naomba huko nyumbani, we kama una simu yako, shika simu yako ya mkononi, alafu hizi namba utakazoziona uziandike, uwatafute. Mbele ya banda hili kuna bidhaa nzuri, bidhaa za aina tano. Bidhaa ya kwanza ni hizo bidhaa zilizosindikwa kama unavyoweza kuona hapa. Kuna samaki mpaka unaona kama sato hawa wamesindikwa vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Neema Charles, ni mshiriki wa hizi bidhaa mnazoziona hapa mbele. Mimi najihusisha na kutengeneza dagaa. Tunachukua dagaa ziwani, tunawaanika vizuri, tunawekea viungo tunavyohitaji kuweka. Tukishamaliza tunawakaanga, wanaohitaji pilipili tunachanganya.
Umesema hizi dagaa zimeungwa, zina viungo?
Ndiyo, hizi dagaa zina tangawizi, zina vitunguu swaumu, zina pilipili, kuna zingine zina pilipili na chumvi kidogo.
Nazigusa kidogo dagaa zenyewe, kiukweli hata kwa kuziangalia zimekaa vizuri. Mama, naomba namba yako, watajie tu watu namba wapige sasa wale dagaa zilizopikwa.
Okay, namba yangu ni 0768 390 520. Ukipiga muda wowote napatikana.
Isiwe usiku sana watu wamelala, maana muda wote utapigiwa usiku wa manane wewe. Watazamaji, kusema kweli hao wadada wanarahisisha maisha. Kitu ambacho kinacheleweshaga kula ni mboga. Ugali rahisi tu. Sasa wameshakutengenezea mboga, wamekuungia. Wewe ni ugali wako tu. Kuna hizi unga unga hapa, dada atatutambulisha jina.
Kwa majina naitwa Caroline Meshak, ni mfanyabiashara wa karanga za kusaga ambazo tunaweza kukaita peanuts za karanga. Hizi pia ni unga wa lishe, huu ni unga wa dengu. Huu unga wa lishe tumechanganya mchanganyiko mbalimbali, tumeweka soya, ulezi, mahindi, mchele, ngano na mtama pia. Huu unga ni mzuri sana, unatumika kwa watu wa aina yote, mtoto kuanzia miezi 6 mpaka mtu mzima anaweza kutumia. Pia hapa tuna unga wetu wa dengu. Huu unga ni mzuri sana hata kwa lishe ya mtoto na pia kwa ajili ya kupikia vitafunwa mbalimbali kama tambi ama bajia ukiwa nyumbani, ni mzuri sana. Pia hapa tuna karanga. Karanga zetu hizi tunapikia ukitaka kwenye uji wa mtoto ama mboga nyumbani. Hata hivyo ukinunua dagaa zetu unachanganya na karanga, mboga inakuwa nzuri sana. Karibuni sana.
Wewe mwenyewe unavitumia vitu hivi?
Nazitumia.
Wapenzi watazamaji, muangalieni vizuri huyu dada, haswa nyinyi wa dada. Mnamuona uso wake? Wadada wengi wanasumbuliwa na pimples, vipele, mapele, hata rangi yake ni rangi yake mwenyewe. Kumbe kuna vyakula vingine ukila unakuwa upati pimples. Si unamuona dada alivyo? Kuna vyakula ukila upati pimples. Alafu hata kuna vyakula vingine pia huwezi jua vinajenga jenga hata shape kidogo. Yaani ukimwona mtu ana shape fulani fulani hivi usije ukafikiri kinatokelezea tu. Unakula vitu natural kama hivi. Dada, namba yako ni namba gani dada? Watu wapendeze kama wewe.
Ukitaka kunipata unanipigia 0743 66 99 54. Napatikana muda wote na kutumia mkoa wowote unaotaka. Asanteni sana.
Dada zangu, fursa hiyo. Sehemu nyingine katika banda hili ni sehemu ambapo naona kuna vitu vya asili asili hapa. Unaweza kuona mikeka mikeka, vile vikapu. Mama, jitambulishe jina.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji. Kwa majina naitwa Tausi Ramadhani, natokea Soko Kuu Musoma mjini. Mimi ni mjasiriamali mdogo ambaye ninahusika na utengenezaji wa vikapu. Kikapu kama hiki, kutokana na ubebaji, kutokana na tofauti ambazo tunaona wananchi wanapata shida ya ubebaji vitu. Kwa hiyo nikaamua kujiwekeza katika utengenezaji wa vikapu. Vikapu hivi navitengeneza mimi mwenyewe Naagiza material kutoka Mwanza, ninafika, ninakaa, ninatengeneza. Kwa hiyo hivi navitengeneza mimi mwenyewe. Mtu yoyote anayetaka kufundishwa kutengeneza, niko tayari. Nina mikeka. Mikeka hii ninafuma mimi mwenyewe. Mikeka hii naifuma mimi mwenyewe. Matirio yake naitoa Tarime. Tarime kuna nani matirio yake ambayo inaitwa ni ukindu. Kwa hiyo ninapokuwa pale Musoma naagiza Tarime matirio yake hii, nasuka mimi mwenyewe. Nikimaliza kusuka, kuna hii ambayo ina rangi, nachukua hii, nikishamaliza kusuka na uchukua na uchemsha mimi mwenyewe kwenye rangi, kwenye sufuria naweka rangi, nikimaliza sasa nakaa naishona naiunganisha mimi mwenyewe.
Watazamaji, ukikalia mikeka ya namna hii unapata amani fulani, kwa sababu ni mikeka imetengenezwa na natural products za asili. Unapata kitu wazungu wanaita serenity, watu hawakijui. Uwezi ukapata serenity ukikalia makochi ya kizungu haya. Ndio maana unaona wana mama vijijini wanakaa kwenye mkeka anatulia siku nzima. Mikeka inapatikania wapi?
Mikeka hii nina uwezo wa kutoa namba ya simu, unapoitaka unanipigia na kutumia kwenye basi, popote ulipo inakufikia. Namba yangu ni 0684 88 65 06.
Mambo ya vitu vya asili hapa yanaendelea. Hapa chini unaweza ukaona kuna vikapu, kuna mifagio. Mifagio hii wakati ule mimi nakuwa ndio ilikuwa mifagio nyumbani kwetu hii. Nzuri kabisa. Na kuna viungu hapa. Na kuna ungo wa kupepeta. Mambo kama ya twanga pepeta. Mama, jitambulishe jina kidogo, useme umeleta nini, utupe na namba yako ya simu.
Kwa majina naitwa Zakati Selemani Tendwa, natokea mkoa wa Tanga, nimefadhiliwa na EFG kufika katika banda hili la maonyesho. Vitu hivi vyote vya asili ukivitaka, niko Tanga Lushoto. Tunatengeneza wenyewe, tuna maudongo ya mfinyanzi. Kwa hiyo tumeamua kujikwamua wakina mama kiuchumi kutengeneza vitu hivyo, lakini vikapu tuko kule na hizo rasilimali zinapatikana sehemu za Mlalo, tunachukua tunashona wenyewe. Nyungo hizo pia tunapata kule, na unayoona rangi hiyo ni rangi ya miti. Kuna miti fulani tunachukua tunaweka. Kwa hiyo ukivitaka hivyo vitu vyote, namba yangu ya simu ni 0686 28 00 31. Ninapatikana muda wote. Karibuni sana.
Watazamaji, kishike iko chungu kwa karibu. Watazamaji, unaona hiki chungu, wale mababu wa zamani walikuwa wataalamu. Chakula kikipikwa kwenye chungu kinakuwa kitamu kuliko chakula cha kwenye sufuria. Sasa kuna watu, dada umesema kutoka Tanga, eh?
Natokea Tanga, Lushoto, jimbo la Mlalo.
Sehemu gani? Lushoto. Basi. Jimbo la Mlalo. Sasa jamani, Kiafrika zamani namna ya kumshika mwanaume unamshikia tumboni, kumpikia chakula kizuri. Baba anapikiwa chakula kizuri kwenye chungu, anakula kila siku, anaenda anaanza kusema wewe kalogwa, kuna kitu katiliwa, kumbe wala amejiloga mwenyewe. Kitu kikipikwa hapa kinakuwa kitamu balaa. Mtafuteni mama hapo, mjaribu wenyewe muone. Niko sehemu ya mwisho ya banda hili, naona wakina mama wengine wawili na batiki zao wanaanza kusmile smile, wanacheka kidogo. Mjitambulishe majina, alafu mtuambie hizi batiki ni za wapi na watu tuzione.
Kwa majina naitwa Eva Pasco Kakobe, natokea Dar es Salaam, soko la Mchikichini. Ni mwanamke mjasiriamali mdogo wa hali ya chini ambaye nimeamua kujikwamua kwa kazi ya Tanzania ya viwanda inawezekana. Wamama tumeamua kujikita katika uzalishaji wa batiki, mali ya Tanzania. Ni vitu ambavyo tunavipendelea sisi wenyewe kushona, tuna design wenyewe. Haya material yanapatikana hapa hapa Tanzania, ni mali zetu wenyewe. Sasa naomba Watanzania wenzetu tupende vitu vyetu vya Tanzania asilia, tusipende kuvaa vitu vya nje. Ni cotton pure, ukivaa nguo hii haiwezi kukuathiri hata kidogo, yaani unakuwa comfortable.
Sasa hapa najaribu kumuimagine Nelly kama akipata kanguo kama haka atapendeza ama hatapendeza. Watanzania tujifunze kupenda bidhaa zetu. Kiukweli jamani, hizi bidhaa ni nzuri.
Pia kuna shati nzuri sana za kiume hizi, anaweza kavaa baba, kavaa binti, akavaa na suruali, akavaa na sketi.
Shati za kiume eti Jane Charles, niambie nimependeza hapa?
Yaani umependeza sana kakaangu.
Basi watazamaji,
Pasco hapo umependeza sana.
basi jamani, hebu naomba mtupe namba zenu. Du! Bwana hapa watafanya tusiondoke hapa. Dada, naomba namba yako.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa namba zangu ukitaka kunipata nipigie kwa namba 0655 620 984. Karibuni sana. Tunatuma bidhaa zetu popote ulipo, mikoani, nje ya nchi. We tupigie kwa namba hizo, tutakutumia.
Wapenzi watazamaji ndani ya Dodoma, ndani ya banda hili la wakina mama, hebu niangalizie nimependeza sijapendeza? Jane Charles ananiambia nimependeza. Niko kwenye banda jingine, hili limeandikwa Maasai Women Development Organization Mwedo. Na hapa mbele mnaweza mkaona vitu vingi vingi vya Kimasai. Alafu na kuna mama namuona. Mama mwenyewe amepanda. Unajua tushazoea wanawake anakuwa mdogo mdogo hivi. Ndio maana mababa hata akizidi ubabe kidogo anaweza akamwajibisha kidogo mama. Sasa fikiria umekutana na kitu kama hiki ndani alafu unaleta ubabe. Mama, jina unaitwa nani? Na utuambie hapa umeleta nini?
Kwa majina mimi naitwa Diana Naftal, nimetokea mkoa wa Arusha, shirika linaloitwa Maasai Women Development Organization Mwedo. Shirika la Mwedo hasa linafanya kazi na wanawake wa Kimasai. Tunawaempower wanawake wa Kimasai katika wilaya nne za Longido, Monduli, Kiteto na Simanjiro. Na hasa kazi kubwa tunawahamasisha wakina mama wa Kimasai kwa sababu wako nyuma kielimu, kiuchumi, na hata pia tunasaidia watoto wa Kimasai ambao hawana uwezo wa kwenda sekondari. Tunawasaidia kuwapa ufadhili kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari. Ukiangalia kwamba kwa hali jinsi dunia inavyoenda, ni lazima mama awe naye anaweza kujitegemea, kwa sababu ukiangalia kwamba sana kwa upande wa jamii ya Kimasai mama ameachwa nyuma, na mama ndio ana majukumu hasa makubwa katika jamii ya Kimasai. Shughuli zote zinamtegemea mama. Ukiangalia upande wa elimu, kwa upande wa elimu mama ndo huwa anapambana sana mtoto wake wa kike aweze kwenda shule ukilinganisha na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kwamba anapata chance sana kwa kwenda shule. Kwa hiyo mama naye anatamani mtoto wake apigane, mtoto wake wa kike naye aweze kwenda shule. Kwa hiyo mama kwa vyovyote atafanya namna aweze kujishughulisha kwa ajili ya kuisaidia familia yake.
Anachosema dada ni kitu kizuri sana. Jamii nyingi za Kiafrika na sio Wamasai peke yao wana mtindo wa kuwabagua na kuwanyanyasa watoto wa kike. Watoto wa kike nafasi yao inasemekana ni jikoni, na ila zikiwa kidogo za kusomesha sekondari ya kulipia, mtoto wa kike asomeshwi, anasomeshwa tu wa kiume. Kwa hiyo anachosema ni kwamba jamani, watoto wote wana haki na thamani sawa ndani ya nyumba, wasomesheni watoto wa kike. Tena imethibitika baadhi ya wanawake wana akili kuliko hata wanaume. Si mnamuona Mama Samia anavyoiendesha nchi mkilinganisha? Mama Samia ni mwanamke. Kwa hiyo kuna wanawake watu wanawadharau kuona kwamba hawafai, nafasi yao ni jikoni. Kumbe wanawake ndo wana nguvu na wana maendeleo na wana akili kuliko wanaume. Hata mimi mwenyewe Pascal Mayalla nakiri udhaifu. Hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu anayoendesha nyumba ni mke wangu, wala hajasoma sana. Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, lakini katika mambo ya mipango na mipango mkakati wanawake ni wazuri sana. Na natoa wito hata kwa nyinyi wa baba, ukipata hela, kama unataka hela zako ziwe salama, mpe mkeo akuwekee. Mama, unapatikana wapi na hivi vitu watu wavipate wapi?
Okay. Sisi tunapatikana Arusha, Moshono. Kwa hiyo karibuni sana. Pia tunafanya ordering kwa watu ambao wanahitaji vitu, mtu akipenda kitu pia tunamfanyia order, tuna deliver. Na namba zetu ni 0754 50 71 55. Jina ni Diana, ambaye mimi ndo nasimamia project ya kina mama. Kwa hiyo kazi zote kwa order napatikana kwa hizo namba. Ama pia unaweza ukatuma oda yako kwa kupitia email ya ofisi ambayo ni mwedo.arusha@gmail.com.
Namuuliza dada mmoja anaitwa Neli. Neli, hii nguo pia umeipenda hujaipenda? Na nadhani umeipenda. Kwa hiyo kama umeipenda, nikirudi tu da nikumbushe kuhusu nguo yako. Kwa sababu hapa Dodoma napo sio pazuri hapa. Unaweza kununua nguo ili upeleke nyumbani, Alafu yanatokea mambo nguo haifiki nyumbani.
Itafika kaka, naisimamia hiyo. Watazamaji wa vipindi vya wiki ya Azaki kwa mwaka huu hapa wa 2020-21 ambavyo maonyesho haya kwa mwaka huu yamefanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, makao makuu ya chama na serikali Dodoma. Umeona mambo mengi sana ambayo tumeendalia katika maonyesho kwa mwaka huu. Umejifunza vitu vingi sana. Nilikuwa nikishirikiana na mwenzangu Mimi naitwa Jane Shazi, na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo.
Pascal Mayalla.
Tunasema kwamba kwaherini.
Kwaherini.
Hii ni wiki ya Azaki na maendeleo. Inatoa mchango kukuza uchumi wa nchi. Azaki, Azaki. Hii ni wiki ya Azaki na maendeleo. Azaki, Azaki. Inatoa mchango kukuza uchumi wa nchi.